Ebana, najua unajiuliza maswali kibao sababu ambazo vitu vinafanyika haraka haraka hivi. Sasa Kithure Kindiki ameshateuliwa na Rais William Ruto na jina lake kufikishwa kule bungeni kurithi kiti ambacho kilikuwa kinakaliwa na aliyekuwa naibu wa rais ambaye anajulikana kama Rigathi Gachagua,
Honorable members, pursuant to the provisions of Standing Order 42-1, I wish to report to the House that today morning I have received a message from His Excellency the President regarding the nomination of Professor Kithure Kindiki, EGH, to fill the vacancy which has occurred in the office of the Deputy President of the Republic of Kenya following the impeachment of the previous office holder.
ambaye siku ya jana kulikuwa na kivumbi na jasho ambapo alilazwa hospitalini wakisema kuwa alikuwa anaumwa, alikuwa na uchungu kwenye kifua chake. Sasa ni ishu ambayo imejikokota na wengi walikuwa wanajiuliza maswali kibao kuhusiana na ishu hii, nani atakayerithi kiti cha Rigathi pale ambapo atakuwa ametimuliwa. Kwa hiyo imekuwa ni kivumbi na jasho, wengi wakibashiri, wengine wanasema Anne Waiguru, wengine wanasema Ndindi Nyoro, wengine wanasema Kimani Ichung'wah, wengine wanasema Musalia Mudavadi, wengine wanasema Gladys Wanga, wengine walikuwa wanasema Kithure Kindiki. Lakini siku ya leo mambo yamewekwa wazi. Kithure Kindiki, kwa lugha ya Kimombo anasema Kithure Kindiki it is. Sasa anataka tuangalie sifa za Kithure Kindiki, sababu ambazo zimepelekea bingwa huyu ambaye ni waziri wa usalama wa ndani kupelekea yeye kuteuliwa kuchukua ama kurithi kiti ambacho kilikuwa kinakaliwa na aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua. Ya kwanza, Kithure Kindiki ni kiongozi shupavu, kiongozi mahiri, kiongozi ambaye anajielewa zaidi, na sababu hizo ndizo ambazo zimepelekea Rais William Ruto kumteua. Kwa ajili Kithure Kindiki ni mtu ambaye ukimwangalia vizuri, ukimpa kazi ataifanya kwa umakinifu wa kupitiliza. Ikumbukwe ya kuwa huyu pia ni mwanasheria ambapo anaelewa vitu vingi, na juzi juzi alikuwa amenukuliwa akisema kuwa kuna kile ambacho tunaita loyalty, yani ile hali ya kukaa na mtu ambaye amekupa cheo fulani, kumkuwa mtiifu zaidi. Alafu ya pili, ikumbukwe ya kuwa Kithure Kindiki anatoka maeneo ya Tharaka Nithi kule kwa Wameru, na Wameru sana sana huwa wanapiga kura wakiegemea upande wa Mlima Kenya. Na juzi juzi tu viongozi kutoka sehemu za Meru walikuwa wanasema kuwa wao wanataka kujitenga na jamii ambao wanatoka katika Mlima Kenya, wakisema kuwa hawajawakilishwa ipasavyo. Wakajaribu kumpigia debe, wanasema kuwa Kithure Kindiki ni kiongozi mahiri zaidi, kiongozi ambaye anaweza zaidi. Alafu Kithure Kindiki pia ukimwangalia kwa undani habahatishi. Yani vitu ambavyo anavyofanya ni vile ambavyo alisikizana na kiongozi ama bosi wake yule ambaye amempa nafasi hiyo kuwapa kile ambacho tunachokiita huduma Kenya ambao wanahitaji huduma kama hizo. Alafu ikumbukwe ya kuwa Kithure Kindiki ushikaji wake na Rais William Ruto umekuwa ni ushikaji wa kitambo zaidi. Ikumbukwe ya kuwa Kithure Kindiki pia alimwakilisha Rais William Ruto pale ambapo alipelekwa katika mahakama kuu ya ICC ili ajibu mashtaka. Alikuwa yeye mwanahabari Arap Sang, alafu vile vile kulikuwa na rais mstaafu Uhuru Kenyatta pia alifikishwa kule maeneo ya Hague, lakini Kithure Kindiki alisimama na William Ruto na akasema kuwa liwe liwalo, huyu ni bingwa ambaye nitakufa na yeye wakati wowote. Kwa hiyo inamaanisha kuwa ile loyalty ama ile hali ya utiifu imempa mchongo. Wanasema loyalty pays. Wanasema ya kuwa loyalty pays kwa ajili pale ambapo Rigathi Gachagua alipopewa nafasi hii kuhakikisha kuwa yeye naibu rais wa Jamhuri ya Kenya, alianza kuzingua na hali hii ikaanza kumpa uchefuchefu ama wasiwasi. Rais William Ruto akaona vimulimuli, akasema kuwa jamaa huyu ni lazima tumfanyie kazi, ni lazima tumtimue, alafu tuweke mtu ambaye anaweza wafanyia Wakenya kazi. Na hapo mwanzoni pia ikumbukwe ya kuwa pale ambapo William Ruto alipokuwa akigombea kiti hichi Cha urais. Kuna watu wengi ambao walipelekwa kadamnasi ya kamati kuu ya kuteua yule ambaye angekuwa naibu rais. Ya Kithure Kindiki alikuwepo, Rigathi Gachagua alikuwepo, na wengi walikuwa wanasema kuwa Kithure Kindiki ndiye alipata kura nyingi zaidi, lakini walimchukua Gachagua kwa maana jamani kama alikuwa na hela ndefu. Sasa hela zake zingetumika zaidi kufinance mishe mishe za kisiasa ambazo zilikuwa zinafanyika wakati huo. Ebana, tunasubiri kuona kile ambacho kitafanyika. Rigathi Gachagua, daktari wake na vile vile wakili wake pia wanasema kuwa jamaa bado yuko hospitalini, anaugua, yuko na shida ya kuwa na uchungu kwenye kifua chake, na ni ishu ambayo tunaifuatilia kwa karibu na tuwezi doubt, kwa maana kuna wengine ambao wanasema kuwa naibu rais Rigathi Gachagua ametengeza tu sarakasi ndiye angalau ajaribu kuwipe motions za wale ambao wanamfuatilia kwa karibu. Uliona kama aliyekuwa katibu mkuu wa chama cha UDA Cleophas Malala akitimua mavumbi, akimpiga vijembe Rais William Ruto, anasema kuwa Rais William Ruto ni heartless, mtu ambaye hana moyo, kwa maana anampiga naibu rais ilhali naibu rais yuko hospitalini akipata matibabu.
I don't want you to refer to the Constitution. I want you to refer to your heart. Have you become this heartless, Mr. President? Have you become this heartless to a sense that your deputy president is sick, but you're still fighting him down? Mr. President, we helped you, we fought for you to become president. We never knew that you'll become this man who does not care about his friends.
Alafu vile vile kulikuwa na video fulani pia ilikuwa inatembea kwa kasi zaidi ya aliyekuwa mbunge wa Bahati kule maeneo ya Bonde la Ufa ambaye anajulikana kama Kimani Ngunjiri. Alikuwa analia kwa uchungu zaidi pale ambapo alipofika katika hospitali kule maeneo ya Karen pale naibu rais Rigathi Gachagua ama aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua alipokuwa akipokea matibabu. Kwa hiyo ni habari ambazo nazifuatilia kwa karibu, na bila shaka nikipata mingi sitakosa kuwajuza nyinyi kama wanahabari 254, na vile vile usisahau kusubscribe I say kwenye channel zetu za Habari 254 na Bonga Tube pale YouTube, ndio angalau endelee kupata taarifa zaidi, na vile vile kwenye mtandao mengine ya kijamii kama Facebook, Instagram na Twitter tuko ange zaidi kama Habari 254, Michael Wen Muhusia, Bonga Tube na Fazul Halid. Shukran jidan, marhaba, tunawapenda zaidi.